Kwa bei ya ufuta ya mwaka huu tulivyoipokea kwa wakulima wote, tumeipokea vizuri kutokana na bei haikuwa ya chini, bei ilikuwa ya juu na tumefurahia hii bei.
13 mnada wake umeisha, bei ya mkulima 2550. Tunaendelea na fungu namba 14, ni fungu la mwisho la ghala la Ibrahim Somea kwa mnada wa leo tani 85 na kilo 308.
Lakini hatuishii hapo tu, ikiwezekana iongezeke tena zaidi na zaidi, kutokana na kilimo cha ufuta kinasumbua veve, kilimo tu kinasumbua.
Tani 85 na kilo 308 na bei ya awali ya mkulima iliyopo sasa 2560.
Kama kwa mfano unapokwenda shambani kuna viuatilifu, kuna vibarua, kuna kuua kiua gugu, vyote hivi tunatumia kwa fedha. Kwa hiyo tunaomba sasa kama serikali tusaidie kipindi cha hiki cha kilimo cha ufuta, tunapokwenda kwenye ufuta tupate nani, tupate sumu ya kuua magugu, yani uendeshaji wa kazi za kilimo tupate kama tunavyopata kwenye korosho. Pembejeo na kiua gugu, yani kuua manyasi zinatuathiri sana, kwa sababu kama ni boksi moja unanunua kama ni 120,000, na unakuta kama mkulima analima eka 5, eka 6. Kwa hiyo inakuwa yani kifedha kwa wakulima sisi hatuwezi kujiwekea, kwa sababu muda mrefu tunakaa bila kupata hela na tunakuwa na madeni. Kwa hiyo tunapopata ile pesa tunapeleka kugawagawa, kinachobaki ni kiasi kidogo. Kwa hiyo tunalima kiugumu ugumu, afadhali hata kwenye korosho kidogo, manake uongo. Lakini kama ikiwezekana basi na huku kwenye upande wa ufuta watuwekee kiuagugu, yani landa kusiwa naita sumu za kuua wadudu shambani, itusaidie na sisi alau itatuweka wepesi kidogo katika kazi zetu.
Naishukuru serikali kwa usimamizi mzuri wa kuweza kutusimamia hawa wanunuzi mpaka kufikia bei ambayo iliyopo sokoni.
Mnadi ni ghala la Ibrahim Somea na bei iliyopo 2560.
Yaani kiukubwa au kiupana zaidi, kwanza tunashukuru tumelipokea vizuri kwa hii bei ambayo imetokea leo 2740 2610 sio bei ndogo kwa mkulima, yaani kulingana na uhalisia wa mazingira na maisha ambayo mabadiliko ya tabia nchi, tunashukuru sana kwa bei ambayo imebakia.
Fungu namba 10 mnada wake umeisha, bei ya juu ya mkulima 2560. Ndio wakulima, tunaendelea na fungu namba 11, ni ghala la Ibrahim Somea, tani 128 na kilo 562. Tani 128 na kilo mia.
Ufuta kwa bei ya ufuta, utofauti upo kidogo, sio mkubwa sana, utofauti upo kidogo, sio pengi sana, yaani au sio pakubwa sana ambapo pameachiana. Kwa serikali tuombe tu kwamba wazidi kutuinua wakulima, kwa sababu wakulima hakuna nyenzo ambayo tunaitegemea zaidi ya kilimo, na unapojishughulisha kwenye kilimo, maanake unalima, lengo lako ufanikiwe. Ikionekana wanatudidimiza sana, tunashindwa kuinuka hapa tulipo.
Fungu namba 11, bei ya juu ya mkulima 2550.
Sisi wengine hali zetu ya chini tunategemea kilimo. Unapolima, unapopata mazao yako kupeleka sokoni, ndio unapata kuinua kiuchumi.
Tunaendelea na fungu namba 12, ghala hilo hilo la Ibrahim Somea, hivi sasa ni tani 140 na kilo 974.
Kwa hiyo ikionekana bei hizi za hazieleweki, kwa kweli tunakuwa kama tunakandamizwa, mtu huwezi kuinuka ulipo ukasogea mbele.
Tani 140 na kilo
Serikali mimi yani serikali kwanza ni msaada mkubwa kutusaidia sisi wakulima, lakini pia wao kama hawajatoa pembejeo, kwa mfano kama pembejeo za ufuta, hasa hizi magugu ya kupulizia magugu haya kwa dawa zile sumu kwa ajili ya wadudu wadudu wale, bila kufanya hivyo sisi hatuwezi kufanikiwa chochote.
2450, 2470, 2540,
Na hata kwenye mazao ya korosho wanapotoa pale pembejeo, sisi inapata kutuinua, kwa sababu enzi za zamani na sasa hivi tofauti.
2550,
Kila kitu sasa hivi kama hujakifanyia ufumbuzi au kwa mfano kama ufuta, kama hujapulizia umefeli, kuna wadudu wale pale wa kusumbua sumbua katika maana sijui au muda ukishapanda mazao si yanaota, wakishaota wale wadudu ambao wanakatakata wale, kwa hiyo inasumbua.
2560.
Au kwenye korosho pia ukishafikia kuchipua, kuna wadudu wale wa kutengeneza ukungu wa kuua maua wale. Kwa hiyo wanapotuletea viuatilifu pale, kweli tunafurahi sana, tunafarijika. Tumpongeze tu Mama Samia Suluhu Hassan atuangalie sana sisi wa hali ya chini, hususani na wakulima, kwa sababu mkulima ndio kila kitu duniani.
Fungu namba 12, tani 140 na kilo 974, mnada wake umeisha na bei ya juu ya mkulima 2560.
Kwa sababu mfanyakazi au mtu yoyote bila kulima au bila mkulima hawezi kufika popote, kwa sababu unapolima mkulima ndipo unapopata wewe kula ukafanya kazi vizuri.
Tunaendelea na fungu namba 13, bado tunauza ghala la Ibrahim Somea, hivi sasa tani 140 na kilo 516.
Ufuta wetu wote uliokwenda sokoni umeweza kununuliwa, ambao ni kilo 4,000 6,415 805, wote umeuzwa. Sasa niwaombe wanunuzi, tumefanya biashara, wakulima wetu wanasubiri fedha zao. Nimeambiwa tayari wahasibu wamekwenda kuandaa invoice kwa ajili ya malipo. Ni matarajio yangu kwamba ndani ya siku 3 Wakulima wetu waweze kulipwa. Niwaombe mabenki, tulishazungumza kwenye kikao chetu, kama kuna changamoto yoyote tufanye mawasiliano na vyama haraka. Kama kuna hizo rejection akaunti ambazo haziko vizuri zirekebishwe haraka. Tunataka ndani ya siku 5 wale ambao wana rejection, wana matatizo ya akaunti zao wawe wamelipwa fedha yao. Tunataka kuona mkulima akipata tabasamu. Amelima kwa shida na tabu, sasa anauza, auze apate fedha yake akiwa na tabasamu, aende akafanye shughuli ambayo amekusudia kuifanya, akafanye maendeleo yake anayotaka kuyafanya kwa kutumia fedha yake ambayo ameitengeneza mwenyewe. Nikuombe mrajisi, fuatilia kwa karibu sana. Niviombe vyama vikuu, fanyeni mawasiliano na wanunuzi wote. Hatutaki kelele, tunataka kuona wakulima wetu wakiwa na furaha.